Leo imekuwa ni siku nzuri sana. Unajua chochote unachokipata inatakiwa ugawane na wenzako. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Leo nimetembelea Almadina Children Home na hapa nimekutana na ndugu yangu Monsuly, yeye ambaye amekuwa akifanya vitu vyake vingi sana mtandaoni, hasa hasa TikTok, na ni mfanya biashara mzuri sana, lakini leo ameamua kuja kugawana na ndugu zake wenye uhitaji. So tumekutana naye hapa Almadina Children Home, maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam, na yote hayo ni kutokana na yeye mwenyewe alivyoguswa kuja kusaidiana na ndugu zake. Monsuly, kwema, unaendeleaje?
Kwema kabisa. Mungu ni mwema, naendelea vizuri kabisa.
Hongera sana kwa hiki unachokifanya.
Asante, asante, nashukuru, nashukuru.
Hii si mara ya kwanza kukusikia unakuja kula chakula labda na watoto yatima au watu wenye uhitaji. Kubwa sana ambalo linakusukuma huku ni nini?
Cha kwanza mi sina kitu kingine cha kutoa zaidi kwa sababu mi nafanya biashara ya mchele. Kwa hiyo mi sina kitu kingine cha kutoa zaidi ya mchele, kufanya chakula na tule kwa pamoja, kwa sababu na kinachonisukuma ni kwamba naelewa kituo kama kinapokuwa kina watu wengi, kuna huduma pia sometimes zinakuwa hazikamiliki. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kile tulichokuwa nacho tukagawana kidogo, basi kwetu ni neema. Yeah.
Na huwa unazingatia nini labda kwenda kwenye kituo? Maana naona saa nyingine unaenda mataa kula na watoto na nini. Nini hasa ambacho huwa unazingatia?
Mimi naweza nikasema nazingatia tu uhitaji wa watu ambao wanakuwa nikishaona mtu ana uhitaji mkubwa sana, basi mimi kile kidogo ndo tunaweza tukashare. Yeah.
Nakumbuka zamani ulikuwa unakaa Tandale, eh? Hiki ni huku huku.
Ndo huku huku nyumbani. Yeah.
Ah, kumbe.
By the way, hichi kituo ni mimi mwenyewe nilikuwa nakaa mitaa hapo mbele, sio mbali na hapa. Kwa hiyo hata lilipokuja katika swala la hili nikaona sio mbaya, basi twende tu nyumbani kwanza, alafu sehemu zingine pia zitafuata tukibarikiwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Wacha niongee na mama alafu nitarudi kwako.
Okay, sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Heshima yako.
Asante,
Pole na hongera kwa kazi.
asante sana.
Monsuly ananiambia hapa ni kijana wa nyumbani kabisa, alikuwa akikaa huku. Before aliwahi kuja kutembelea hapa?
Aliwahi kuja,
Aliwahi kuja? Mara ya sasa hivi anavyoleta mchele. Alikwambia nini mpaka ukamwambia bana unaweza ukakaribia kuja kushiriki na ndugu zako?
kaja kutusalimia na akasema kwamba naomba nije kujumuika na vijana ndugu zangu.
Ndugu zangu. Okay. Lakini kwa hapa uhitaji mkubwa ni nini kwa watoto waliopo hapa?
Uhitaji mkubwa chakula kwa ujumla, magodoro, vitanda, vifaa vya shule na kadhalika.
Na hiki ni kituo ambacho kiko kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Au kituo hichi ni cha siku nyingi toka 2006 tuko hapa.
Oh, zamani sana. Na wewe ndio umekuwa ukisimamia?
Na
Okay. Watu wengi sana wakija kuleta misaada kama hivi, pengine watu wengine huwa wanasema labda pengine watu wanapeleka misaada ambayo pengine ni tofauti na uhitaji wa kituo husika. Kwako hapa ikoje?
hiyo ipo kila mahali, kwa sababu kuna mwingine anakuja kabla, anakuja anauliza, je, mna uhitaji gani? Unaona, sasa uliokuwa uhitaji zaidi ndio utakaomtajia, lakini kuna mwingine vile vile anatoka tu akaamua, mimi nakwenda kuwaona na nilicho nacho nakipeleka tu napokea, hatokataa.
Sawa sawa. Na hatukatai. Namuona brother Hassani hapa, kwema?
Kwema kabisa.
Hassani, wewe pia umelelewa hapa?
Nimezaliwa hapa toka nipo mdogo, nimekuwa hapa.
Au ni kijana wako? Mnaona mnafanana.
Hapana.
Amezaliwa hapa, amelelewa hapa.
Amelelewa hapa, hakuzaliwa hapa,
Amelelewa hapa. Alikuja akiwa mdogo sana.
haja mdogo sana, miaka kama 4.
4. Wow, kwa hiyo hapa ndo nyumbani. Hassani, ukisema naenda nyumbani unakuja hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Wow, kweli nimeipenda. Mtoto mdogo kabisa kama Hassani hadi anasema nimezaliwa hapa, it means alikuja akiwa mdogo sana. Mtoto mdogo ambaye mnampokea kwenye kituo hiki ni umri gani?
Tunampokea safi, tulimpokea siku zilizopita, tulimpokea mtoto akiwa na siku 3.
Siku 3.
No,
Mungu awabariki sana. So mnalea watoto kuanzia wakiwa wadogo sana.
ni wadogo sana tunawalea kadiri wanapotuletea, kwa sababu tunaletewa na polisi, ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunapokea, kwa sababu tumeamua kupokea watoto ambao wenye uhitaji wanaotaka kusaidia. Sasa lete mtoto kwa sababu mimi sitaki huyo. Sasa wewe umejitolea kusaidia, sasa huwezi kuchagua utamsaidia wa aina gani.
Sahihi. Sahihi. Sahihi sana, sahihi sana.
Na
So hapa kuna watoto ni mayatima tu labda na walemavu au ni watoto wa aina gani?
Sisi tuna watoto yatima ambao hawana baba na mama, na watoto yatima wenye mzazi mmoja, yani mama baba amefariki, lakini uwezo wa kuweza kuhudumia hakuna, na tuna watoto wa mazingira magumu.
Magumu. Okay. Na ili mtoto aweze kufika hapa kulelewa hapa nyumbani, kama unavyosema wengine wana wazazi, ni nini hasa mnazingatia mpaka unasema huyu hata kama ana mzazi tunamlea?
Sisi kama nilivyokuambia, tunaletewa na ustawi wa jamii. Wao ndio wanaona kwamba mtoto huyu anastahili kwamba alelewe sehemu fulani.
Alelewe. Na mko wangapi ambao mnawalea hapa?
Sisi watoto au sisi walezi?
Nyinyi wenyewe watano, Hasani akiwepo pia.
Walezi tuko watano. Naam.
Hasani ataoa akiwa hapa hapa, hataki kuondoka Hasani. Kwa hiyo watoto mpaka sasa hivi wako wangapi?
Tuna 41.
41.
Naam.
Mashallah, Mungu awabariki sana.
Amina.
Wacha niongee na Monsuly, nitarudi kwako. Mo, na namsikia mama anavyosema uhitaji ni mkubwa sana, watoto 41 sio mchezo.
Naam. Yeah, kweli.
Kujilisha tu wewe mwenyewe uwezi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo wewe umekuja kuleta msaada hapa sasa hivi na unakula nao chakula pia. Utaratibu ukoje kama unavyosema hapa ni nyumbani, uendelevu wa kumsaidia mama hapa?
Yeah, mimi cha kwanza naweza nikasema sina kikubwa, lakini sometimes wanasemaga ukiwa unatoa usiseme kwa watu, lakini pia ikawe yani nikawa ya motisha kwa watu wengine.
Kama motisha.
Kuna watu wengi ambao wapo nje ya nchi, unajua wanatamani kutoa misaada lakini wanashindwa sehemu nchi walizopo, sometimes wanashindwa kutoa. So pia wanaweza kutumia mawakala ambao ni kama kina Monsuly au watu ambao wana mbalimbali ambao wapo Tanzania, wajaribu kutafuta sehemu yenye vituo vya watoto yatima, wajaribu kurudisha kwa sababu tukiangalia ni kwamba sadaka ndio waga zinajibu sana maombi yetu kuliko hata maombi ambayo sisi tunategemea tu kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ma influencer waliopo hapa.
Yeah. Kwa kituo hichi kina watoto wengi sana, na sio Monsuly wala sio mtu mmoja wala sio shirika moja linaweza likanyanyua, bali ni nguvu ya kila mtu ambaye ataamua kusaidia chochote katika kituo cha watoto yatima, hasa hichi hapa ambacho kipo Tandale.
Naona uko na crew ya watu kama watatu nyuma. Hawa ni wakina nani?
Yaani bwana, hawa ndo ndugu zangu ambao tunapeana motisha na nguvu. By the way, wapo wengi kidogo, lakini tumefika hivi kwa sababu kuna wengine wapo location wanashuti. So kuna ndugu yangu, kuna Jessica, huyu bwana anauza sabuni, ameleta pia naye sabuni. Kuna ndugu yangu director.
Thank you, Jessica.
Yeah, kwa hiyo hii ni familia yangu.
Wataje majina bana.
Huyu bwana anaitwa Kinywele, ni dereva mzuri sana na pia ndo dereva wetu.
Okay. Ah, ndo amewaleta hapa.
Ewa.
Okay.
Huyu ndo anaitwa dada Jessica, huwa anatengeneza sabuni za maji na ametoa za kwake kidogo ameleta hapa. Huyu ndugu yangu huyu anaitwa Director Diego, huyu ni mzee wa mipango.
Asanteni.
Yaani huyu ndo mipango. Bwana, hapa tunaingia Tandale saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi.
Yeye ndo ana coordinate kila kitu.
Yeah.
Okay. Mo, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, kitu gani kikubwa ambacho ungependa kumwambia sasa hivi kabla nikuache kumaliza?
Kitu kimoja ni kwamba sifanyi hili mradi wanione kuwa nimefanya, na wala sifanyi kwa sababu nina pesa au labda nina uwezo mkubwa na matatizo yangu na mimi mengi, lakini hichi kidogo ambacho kipo ndani ya uwezo wangu mimi nimejitolea. So hata yeye pia wewe ambaye unanitazama, sio lazima iwe tu kituo cha watoto yatima. Hata huko barabarani unapopita kuna watu wengi sana ambao wanaombaomba, hawana vitu vya kula. Nunua hata mkate wapi tu alafu ondoka. Yeah.
Baraka ndo ziko huko.
Huko huko.
Wacha nimalizane na mama alafu utaambia.
Asante.
Mama, kitu gani cha mwisho ambacho unatamani Watanzania wangekusaidia labda au chochote cha kuwakumbusha?
Mimi kama nilivyosema kwamba watoto yatima au watoto wasio kwenye mazingira magumu sio watoto wa mtu mmoja, ni watoto wa kila mmoja aliye hai anaweza kusaidia kwa hili au lingine. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Sisi tuko hapa Tandale kwa Tumbo, ni walezi wa watoto yatima. Kituo kinaitwa Almadina Children Home.
Kirudie tena kwa nguvu wasikie.
Kituo kinaitwa Almadina Children Home, kipo Tandale kwa Tumbo.
Okay.
Tena asante sana.
Asante na hongera pia. Hasani, la mwisho kwa watu.
Sisi tunawakaribisha tuje tule wote kwa pamoja.
Amen. Amen.
Tuje tule. Sisi tumelelewa, tumekuwa na sisi tuna jukumu la kuwalea wenzetu nao wakue, waje kuwa na maisha yao.
Kwani Hasani unakaa hapa hapa au umeoa unarudi tena nyumbani?
Mimi nimeoa.
Ah, umeoa unarudi tena hapa.
Yeah.
Ushazoea nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani, lazima tuje tusaidiane.
Ah, kabisa kabisa. Asante sana Hasani.
Asante.
Mo waage ndugu zako.
Mimi nashukuru sana na nashukuru kwa watu wote ambao mnanisapoti. Najua ni watu wengi ambao wako nyuma pia wananisapoti katika mambo mbalimbali. Pia leo kuna mtu ambaye amenisapoti, amenunua mchele, amesema pia na mimi Natia nguvu ya mkale vizuri nini na nini.
Wapelekee.
So tunashukuru, hii sio nguvu yangu peke yangu, bali nyuma yangu kuna watu wengi ambao hawatakagi hata kutajwa.
Ehe.
Yeah, so yeah.
Na ndo maana ya sadaka.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa watu wote ambao mnanisapoti, na mimi kama nilivyoahidi, nitafanya yale ambayo mnaniagiza, basi na mimi sitochoka kufanya, nitafanya tu kila wakati.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nafikiri mmemsikia mama, mmemsikia Hassan, mmesikia wakina Jessica huko, umesikia Mo anachokisema. Kikubwa ni tuzidi kusaidiana, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho kitatufanya tubaki kuwa wamoja. Upendo ndo utaotuongoza siku zote. Naamini imefika kama ilivyotakiwa kufika. So ukiguswa, sogea hapa Tandale kwa Tumbo, Almadina Children Home. Karibu sana, tuzidi kusaidiana.